Nimeamua kusoma hii fani kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, lakini pia Tanzania yetu inaendelea katika hali ya ugunduzi wa madini na migodi ikiwa inaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kimenipa morali, kimeniboost sana katika moyo wangu kuweza kusoma hii fani. Kwa maana nikiwa ninajua kwamba nitakapotoka hapa nitapata kazi ya kufanya na sitaweza kukosa kwa kweli, kwa sababu serikali yetu imejikita sana katika mambo haya ya madini.
Nimependa kusoma hii fani kwa ajili ya kujiajiri mwenyewe kama misingi ya VETA inavyosema kwamba kujiajiri, kuajiriwa na kuajiri watu wengine. Kwa sasa tumesoma mambo mengi, kwa mfano kukata na kung'arisha madini vito na kuyatengeneza ili iwe bidhaa kwa ajili ya matumizi ya watu.
Kwetu tumejifunza mambo mengi, lakini mambo makubwa zaidi ni mawili ambao ni ukataji, ung'arishaji, lakini pia na identification, maana kwamba ni utambuzi wa haya madini. Tunapoyachukua lazima tujue kwanza kuyatambua, kwamba tutambue katika namna kwamba yanapatikanaje, tutambue uzito wake, tutambue rangi zake, tutambue vitu gani ambavyo vinasababisha hayo madini kupatikana. Lakini baada ya hapo lazima sasa tuingie katika namna ya ukataji katika maumbo tofauti tofauti ambayo inategemea na mteja anataka umbo la namna gani. Kwa hiyo kubwa sana ambacho tunasoma ni kukata, lakini pia kufanya identification ya haya madini. Kama soko zinapatikana, lakini katika namna ya upatikanaji ni kama makampuni makubwa yanayojihusisha na ukataji na ung'arishaji wa haya madini na upatikanaji wake, kwa sababu ni rahisi, hata migodi inafahamika na inaonekana. Kampuni zipo kwa ajili ya kupokea vijana tunaopata ujuzi kama huu, na masoko ya ununuzi na uuzaji wa madini yapo juu, kwa sababu Tanzania pia inajihusisha na mataifa tofauti tofauti kwa ajili ya swala hili la haya madini. Watanzania ninapenda tu kuwaambia na kuwaasa ya kwamba Shinyanga VETA ipo kwa ajili ya kutoa mafunzo kama haya ya ukataji na ung'arishaji wa madini vito. Kwa hiyo kwa vijana ambao wako wamekaa lakini hawajajua fursa kama hizi kwamba zinapatikana, na waasa wafike VETA Shinyanga kwa ajili ya kupata ujuzi kama huu, na lakini wajue ya kwamba ajira zipo. Yaani sio kwamba waseme ajira hazipo, ajira zipo, wajitokeze kwa wingi, waje wajifunze, wapate ujuzi kutoka hapa VETA Shinyanga, wapate huu ujuzi wa ukataji na ung'arishaji wa madini, waingie mitaani, wapate fedha zao na maisha yaendelee.
Tunawaambia vijana waje wajiunge na VETA, wajifunze vitu vingi kupitia VETA na wanufaike katika jamii zao.
VETA Shinyanga,
daraja la mafanikio.
Daraja la mafanikio.
VETA Shinyanga.